Serikali ya Burundi imeanza mchakato wa kuwarejesha nyumbani wanajeshi na maafisa wa polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao walikuwa wakikimbia baada ya waasi wa M23 kuteka maeneo kadhaa ya mashariki mwa Kongo. Mamia ya maafisa hao walikimbilia Burundi kama wakimbizi, lakini walipewa hifadhi katika kambi maalum iliyoko katika mji wa Muravya. Mji huo wa Muravya upo kilomita 50 tu kutoka mji mkuu wa Bujumbura. Wanajeshi hao walisafirishwa kwa malori ya idara ya polisi ya Burundi hadi mpaka wa Gatumba ambako walipokelewa na maafisa wa serikali ya Kongo. Hatua hii inajiri siku moja tu baada ya rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye kufanya mazungumzo na mwenzake wa Kongo Felix Tshisekedi mjini Kinshasa, ambapo aliahidi kuwa serikali yake itaendelea kuipa misaada ya kijeshi kupambana na M23 ambao kwa sasa wanadhibiti maeneo kadhaa ya mikoa ya Kivu ya kusini mwa kaskazini. Wanajeshi hao walitoroka kutoka mji wa Uvira baada ya wapiganaji wa M23 kuuteka mji wa Kamanyola viungani mwa Uvira. Hali ya ulinzi uliimarishwa eneo la mpakani wakati wa zoezi hilo, na kurejea kwao nchini Kongo ni ahueni kwa wakazi wa Uvira ambao walikuwa wakilindwa na wapiganaji wanaounga mkono jeshi la serikali almaarufu Wazalendo baada ya wanajeshi hao kukimbia. Wanajeshi wengi wa DRC walitoroka na kujisalimisha kwa M23 baada ya maeneo yao kuanguka. Rais wa DRC alitangaza jana kuwa serikali yake imeimarisha maradufu malipo na posho ya wanajeshi wake na maafisa wa polisi ili kuwapa motisha ya kupambana na wapiganaji wa waasi. Siku ya Jumamosi, zaidi ya wanajeshi 2000 wa DRC walijiunga na kundi la M23 katika mji wa Bukavu na Goma. Kwa mujibu wa afisa wa kundi hilo Oscar Bulinda, maelfu ya wanajeshi wa DRC na maofisa wa polisi tayari wamejiunga na kundi hilo na kwa sasa wanaendelea kupewa mafunzo zaidi. Tangu M23 kuteka mji wa Goma na Bukavu, mamilioni ya watu wamelazimika kukimbia makwao, huku maelfu ya wengine wakikimbilia nchi jirani kama wakimbizi. Huku hayo yakijiri, wanajeshi wa Afrika Kusini waliojeruhiwa kwenye makabiliano na M23 mjini Goma leo wamesafirishwa nyumbani ili kupewa matibabu zaidi. Wanajeshi 14 wa Afrika Kusini waliuawa kwenye shambulio hilo lililotekelezwa na waasi wa M23, tukio ambalo limezua mjadala mkali kuhusu uwepo wa wanajeshi hao nchini Kongo. Afrika Kusini pamoja na mataifa mengine ya ukanda wa kusini mwa Afrika, yani SADC, wametuma wanajeshi wao mashariki mwa Kongo kutunza amani, lakini wapiganaji wa M23 wametoa ilani kwa wanajeshi hao kuondoka nchini Kongo, wakisema wao wana uwezo wa kutunza amani nchini mwao.